Sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Naangalia TVE na huu ni ule wasaa wetu wa kulima kuweza kujuzana masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta ya kilimo, mifugo, lakini pia uvuvi. Na nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita tulianzia kule mkoani Mbeya ambako kulikuwa na maadhimisho ya 88 yaliyofunguliwa rasmi katika viwanja vya John Mwakangale na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ndiye alikuwa mgeni rasmi aliyekata utepe wa kufanya ufunguzi wa maonyesho hayo, na hatimaye yamefikia kilele, na kilele chake kilihitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwanja ule ule wa John Mwakangale mkoani Mbeya, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, taasisi, wadau wa sekta ya kilimo, viongozi wastaafu, mabalozi wa nchi mbalimbali, wasanii, waandishi wa habari pamoja na wakulima wenyewe. Na kauli mbiu ya maonesho ya 88 ya mwaka huu, mtazamaji, inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Mtazamaji, karibu sana, ungana nasi. Mimi ni Scholastica Mazula, lakini mtozi wa kipindi hiki ni John Lweja, director wangu ni Omar Juma. Tafadhali sana mkulima, tujikumbushe mambo yaliyokuwepo pale 88, lakini ujumbe wa viongozi mbalimbali ili kuweza kufanya kilimo kuwa na tija, lakini pia kufanya kilimo biashara kwa maana ya kuishi ile ajenda 1030. Mwakilishi wa rais katika mkoa huu wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera alimkaribisha Mheshimiwa Rais na kutoa salamu zake, ikiwemo pamoja na kuzungumzia mchango uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, namna ambavyo mkoa huu umenufaika na mikakati ambayo serikali ya mkoa imepanga kuifanya. Tunaanza na mkuu wa mkoa, maana ndo mwenyeji wetu.
Kuna ndege ya mizigo ambayo umeizindua wewe mwenyewe. Tunaamini kwa mkoa wa Mbeya tutasafirisha maparachichi. Tunazalisha maparachichi zaidi ya tani 40,000 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba umeangalia watu wa horticulture, ni wakati sasa wa kusafirisha nje. Ile ndege itatoka Mbeya mpaka nje ya nchi bila kusimama sehemu kuchimba dawa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo yote, kwenye sekta ya kilimo, mbolea ya ruzuku kwa mkoa wa Mbeya peke yake, pale Mheshimiwa Bashe rafiki yangu amekwambia kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya tumetumia zaidi ya tani 58,602.65. Maana yake zaidi ya bilioni 132 zimetumika kwenye mkoa huu wa Mbeya, hasa kwenye mbolea ya ruzuku. Nani kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Lakini pamoja na hivyo, kuna miradi ya umwagiliaji Mbeya peke yake tumesaidiwa zaidi ya bilioni 98.3. Nani kama Rais Samia? Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na haya yote, tunakushukuru sana kwa kutupatia maeneo ya kuwekeza Tanganyika Packers zaidi ya ekari 4,600. Tunakwenda kuwekeza kwenye viwanda kwenye nyanda za juu kusini, tukishirikiana na ndugu zangu walioko nyanda hizi, ndugu yangu Dr. Francis, ndugu yangu Mtaka, ndugu yangu Makongoro Nyerere, ukienda mpaka kule dada Halima, maeneo mengine yote na dada Mwanamvua, tunakwenda kushirikiana. Tunahitaji tuweke uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji umetuletea mradi wa chanzo cha mto Kiwira zaidi ya bilioni 119. Jiji la Mbeya linakwenda kuweka historia, hakutakuwa tena na changamoto ya maji ndani ya jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa Shongo Igale uliuzindua mwenyewe pale Mbalizi, unatoa zaidi ya lita zaidi ya milioni 10 ambazo wananchi wananufaika kupitia mradi ule. Wana Mbalizi sasa hivi wanakunywa maji safi na salama, na wanaoga, wanapendeza, wanakuja hapa Nane Nane. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mtazamaji, wadau mbalimbali mathalani mabenki wameshiriki katika maonyesho haya ya 88 kwa kudhamini na kutoa mchango wao kwenye sekta ya kilimo. Na hapa tunakutana na Bwana Raymond Nyansoho ambaye yeye ni mkurugenzi wa biashara kutoka Azania Bank. Anatoa neno kwa niaba ya wadhamini wote kuhusu mchango wa wadau wenye kukuza kilimo, kuongeza ajira na kukuza pato la taifa kupitia kilimo pia. Lakini amezungumzia kuhusu ni kwa namna gani wadau wanaweza kutengeneza mazingira mazuri katika kuboresha sekta ya kilimo na serikali inaweza kuwasaidia vipi wadau wa sekta ya kilimo.
Sisi kama Benki ya Azania tulipopokea ombi la kuwa mdhamini, tulichokiangalia cha kwanza kabisa sisi kama taasisi inayofanya biashara ni kuona kwamba benki yetu mchango wake Kwa serikali ni upi, lakini katika hiyo tukaangalia kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya kilimo, moja ya kazi kubwa iliyofanyika, na hii tunampongeza na kumshukuru pia mwakilishi wako ambaye ni waziri wa kilimo, tumetengenezewa mazingira mazuri Mheshimiwa Rais, ambayo mazingira yale mazuri yanatuwezesha sisi kama mabenki tuweze kufanya biashara kwa kuwa na stability, kwa maana ya uhimilifu, lakini pia bila kuwa na wasiwasi kwamba tukikopesha mikopo ya kilimo itaenda kuwa chechefu. Kwa hiyo mazingira bora ambayo serikali yako imeyaseti kwa ajili ya kilimo yametuwezesha tuweze kutoa na kuwa mdhamini mkuu wa maendeleo ya hii maonyesho ya Nane Nane. Lakini Mheshimiwa Rais, pia tunaamini kwamba ukiangalia kwenye pato la taifa zaidi ya asilimia 29 linachangiwa na kilimo. Kwa hiyo hii imetuchochea kwamba tuwe sehemu ya kukuza pato la taifa kwa maana ya GDP. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumeangalia zaidi ya asilimia 65 ya wananchi wetu. Asilimia 65 ni wafugaji, wavuvi na wakulima. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa maana rahisi, uchumi wetu umejikita kwenye sekta hiyo, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvaji.
Katika kilele cha maonyesho haya, mtazamaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishuhudia pia utiaji saini wa mkataba baina ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Jeshi la Kujenga Taifa kuhusu uendelezaji wa mradi wa Building a Better Tomorrow kwa maana ya BBT. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega anazungumzia kuhusu kazi ambazo zimefanywa na Wizara ya Uvuvi ikiwemo kununua pikipiki, kununua vifaa vya veterinari, utambuzi, usajili wa mifugo kielektroniki, ununuzi wa vifaa vya uvuvi ikiwemo boti za kisasa pamoja na nyavu. Mheshimiwa Ulega pia alizungumzia kuhusu mpango wa kuendeleza programu ya Building a Better Tomorrow BBT, ambapo kwa wizara hiyo imeongeza programu hiyo na kuita Building a Better Tomorrow Livestock and Fisheries Entrepreneurs.
Kwa upande wa shughuli za uvuvi, Mheshimiwa Rais, shughuli ya uvuvi zinafanywa zaidi na Watanzania wadogo wadogo, na kwa mwaka huu bajeti yetu ya 22/23 tunakushukuru sana kwa maono na maelekezo yako. Tumenunua jumla ya boti 160 ambazo hizi 160 zitakwenda kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo, wakiwemo vijana, wakiwemo wakina mama, lakini pia vile vile na vikundi vya ushirika. Matarajio yetu Mheshimiwa Rais, hili litakwenda pamoja na lile zoezi la utengenezaji wa cages ambazo jumla ya fedha bilioni 26 zimetolewa na serikali yako kwa maono yako na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, tunatarajia zoezi hili litakwenda kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka gap la 400,000 mpaka 700,000. Sasa tutakwenda kulipunguza kwa lengo la kufanya uvuvi wa kisasa, kitu ambacho kimekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wavuvi walio wengi. Na mwaka huu katika bajeti yetu ya 23/24 tumeendelea kuweka bajeti ya kununua boti hizi na kuwakopesha wavuvi wetu tena mkopo nafuu usiokuwa na riba yoyote. Mheshimiwa Rais, boti hizi ni za kisasa, zitakuwa na GPS inayomwelekeza mvuvi wapi pa kwenda, lakini itakuwa na fish finder inayomwelekeza mvuvi wapi walipo samaki, lakini boti ile pia vile vile itakuwa na eneo la kutunzia samaki wastani wa tani 1 bila ya kuharibika, na pia vile vile tutatoa pamoja na nyavu ikiwa ni sehemu ya kutekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na msisitizo ulioweka kwetu sisi wasaidizi wako wa kuhakikisha kwamba tunafanya ubunifu ili kuwainua wavuvi wetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa maono yako juu ya programu ya BBT, na sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeongeza, tumesema Building Better Tomorrow, Livestock and Fisheries Entrepreneurs. Sisi tunatengeneza vijana wafanya biashara ya mifugo, Wafanya biashara wa samaki.
Mtazamaji, Mheshimiwa Hussein Bashe, yeye ni waziri wa kilimo, anasema kwamba sekta ya kilimo inajengwa na sekta ya umma, sekta binafsi na taasisi za maendeleo za kimataifa. Wizara ya Kilimo inashirikiana na wadau mbalimbali katika kuleta maendeleo ya kilimo, na kwa kushirikiana na African Development Bank AFD wanatengeneza mradi wa BBT wa dola milioni 151 katika mikoa mbalimbali hapa nchini, ambapo miongoni mwa mikoa itakayonufaika ni pamoja na mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya ukiwemo pia. Na Bashe anazungumzia kuhusiana ni namna gani amna namna mbolea za ruzuku zilivyowanufaisha wakulima.
Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya wakulima wadogo wa nchi hii na wakulima wa nchi yetu kukushukuru. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulikuja hapa ukazindua program ya ruzuku ya mbolea na ukatake riski. Nakumbuka wakati unakata utepe ulisema nabeba mzigo mabegani kwangu, ninatarajia matokeo. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza matumizi ya mbolea mwaka 2021-22 kabla ya ruzuku, taifa letu lilitumia tani 363,599. Leo tumefunga msimu wa kilimo wa 22-23, matumizi ya mbolea yameongezeka mpaka tani 580,529. Mheshimiwa Rais, lakini eneo la kilimo, Mheshimiwa Rais, mwaka 2021-22 tulilima jumla ya ekari milioni 10 na laki 4 elfu 40. Mwaka huu wa 22-23 eneo la kilimo lililolimwa na wakulima kwa sababu ya upatikanaji wa mbolea limefika hekta milioni 11,137,874. Mheshimiwa Rais, uzalishaji wa chakula msimu wa 21-22 kabla ya ruzuku, taifa letu lilizalisha tani milioni 17,148,290. Msimu huu Mheshimiwa Rais, tumezalisha chakula tani milioni 20,402,014 nchi nzima, pamoja na matatizo ya kutokupatikana mvua za kutosha, lakini uzalishaji umeongezeka. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa wa nyanda za juu ambao walipata mvua za kutosha, na nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimtambue mkuu wa mkoa wa Ruvuma pamoja na mikwala ya Omera yote, lakini baba lao ni Ruvuma katika uzalishaji mwaka huu.
Hicho ndo kicheko ambacho nilikuwa nakizungumzia kwamba mwaka jana maonesho yalipoisha wakulima walikuwa na furaha kuhusiana na swala la pembejeo. Mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgeni rasmi katika kilele cha maonesho haya ya 88 kitaifa, na alizungumzia kuhusu namna gani serikali inawawezesha wanawake na vijana kama kauli mbiu inavyosema katika kilimo, kama ambavyo kauli mbiu inavyosema ya maadhimisho ya 88 mwaka huu.
Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana hawa watapatiwa mashamba yenye kufikia hadi ekari 10 kulingana na aina ya mazao wanayokwenda kulima. Mashamba haya yatakodishwa kwao kwa miaka 66. Hii ina maana kwamba maisha ya vijana hawa yatakuwa pale ambapo mashamba yao yatakuwepo. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuwatafutia wawekezaji au kuwatafuta wawekezaji watakaonunua mazao yatakayozalishwa katika mashamba hayo na kuyaongezea thamani. Wawekezaji wa ndani na ikibidi pia wa nje ya nchi. Juhudi hizi zimeifanya Tanzania kutambulika kimataifa na kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, Africa Food Systems Forum, takalofanyika tarehe 5 hadi 8 mwezi ujao, mwezi wa 9 mwaka huu pale Dar es Salaam. Jukwaa hili litaipatia nchi yetu fursa za kibiashara na kuimarisha mashirikiano na nchi za Afrika, kwa kuwa mifumo jumuishi ya kuboresha kilimo, mifugo na uvuvi itachochea zaidi ya ajira, uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, Napenda kuwahamasisha wadau wote kushiriki katika mkutano huu muhimu utakaowaletea au utakaowaleta pamoja zaidi ya washiriki 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani. Hii ni fursa adimu ya kuitangazia dunia kwamba nchi yetu, na kama walivyosema wasanii hapa, ina uwezo wa kulisha, kujilisha na kulisha nchi nyingine za Afrika na kwingineko. Hivyo tunaweza kuvutia masoko kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo, mifugo, lakini hata uvuvi, kwa kukuza biashara na uwekezaji.
Rais pia amezungumzia kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi, ambapo anasema kwamba serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali itatengeneza utaratibu maalum katika ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao nje ya nchi. Na anasisitiza kwamba kuhusu umuhimu wa ushirika katika maendeleo ya kilimo, hili nalo analitolea neno.
Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje. Na ndio maana mwaka huu nikakupa fedha nyingi Mheshimiwa Waziri, ili NFRA inunue mazao kwa wakulima, tuweke store. Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA, wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje kwa mtindo huo, kwamba magari yanakwenda kule wanauza na mazao yanaondoka bila kuwa na mfumo wowote wa kiserikali. Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika. Lakini faraja ninayoipata ni kwamba niliona wakulima kule Lindi, wakulima wa ufuta na korosho, lakini nikaona Tabora wakulima wa tumbaku walivyokuwa wakishangilia kuuza mazao yao kupitia ushirika, bei ilivyopanda na jinsi ushirika unavyoongoza vizuri. Kwa hiyo hizo ndizo aina za ushirika tunaotaka. Na kuombeni sana, simamieni vyema. Na leo wakati nazunguka mabanda niliingia kwenye kijiji cha ushirika, niliona walivyojipanga vyema kiasi kwamba wameniambia mikopo kupitia mabenki inawapa usumbufu kidogo, na kwa maana hiyo wanaanzisha benki yao, na vizuri wameshikwa mkono na benki hizo hizo zenye usumbufu, zimewashika mkono katika kuanzisha benki yao. Sasa TADB na wewe jikunute kidogo, uunge mkono juhudi za washirika kule ili benki ile nayo iweze kusimama vizuri.
Lakini mtazamaji, kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi, Dr. Samia anasema kwamba bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeongezwa ili kununua vifaa kwa maafisa ugani, kusajili mifugo kielektroniki, lakini pia kukuza mbegu bora katika ufugaji wa mifugo na samaki.
Kwa nini tumeongeza bajeti? Tumeongeza bajeti tufanye mambo ambayo waziri aliyasema hapa.
Kwanza kununua vifaa kwa maafisa ugani na kuwajengea uwezo maafisa ugani kama tulivyofanya kwenye kilimo. Lakini pia kusajili mifugo na wafugaji kielektroniki kama tunavyofanya kwa wakulima, ili tujuane. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa sisi tunanunua majambo chungu mzima hapa na pesa chungu mzima. Tujue tunamnunulia nani, tuna wafugaji wangapi, ng'ombe wangapi, tuwe na takwimu za uhakika. Kwa hiyo la pili ni usajili, lakini la tatu ni kukuza mbegu bora katika ufugaji na katika ufugaji wa samaki, ufugaji wa mifugo na ufugaji wa samaki. Na katika hili tunakwenda kuboresha kituo cha uhamilishaji kilichopo pale Usa River Arusha, lakini pia tunakwenda kununua ng'ombe wa mbegu bora 1160 ili watoe mbegu na tuweze kuzalisha ng'ombe bora wengi zaidi kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya maziwa. Vile vile hatukuishia kwenye ng'ombe peke yake pamoja na wanyama wengine, lakini kwa mwaka huu tunakwenda kuweka jitihada kubwa kwenye uzalishaji wa kuku pia, kwa sababu kuku ni sawa na mchele, ni chakula cha kila siku kwa Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuku wengi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunakwenda pia kuimarisha huduma za uzalishaji wa vifaranga, lakini na ufugaji wa kuku, ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi, na kwamba hii ni biashara ambayo haina utata, ukiuza watanunuliwa tu. Kwa vijana wetu tuwape fursa kubwa zaidi ya kupata ajira zao. Lakini kwa upande mwingine, serikali inaendelea kusimamia biashara ya nyama na kutafuta masoko, na kwa ukweli tumetafuta masoko ya nyama, masoko yapo, hatuwezi kuyatosheleza. Na ndio maana sasa tumesema tuingize vijana kwenye sekta hizi ili wazalishe kwa wingi zaidi na twende kwenye masoko kwa wingi zaidi. Kama ilivyokuwa kwa kilimo, kwa ufugaji pia tuna vijana 240 ambao tumewachukua na wako kwenye mafunzo ya ufugaji kibiashara, ambapo mpaka Machi mwezi huu mwaka huu vijana 238, wanawake 71, wanaume 167 wamesajiliwa katika vituo watamizi chini ya taasisi ya wakala wa mafunzo ya mifugo na taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania. Lakini kama mlivyoona wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya JKT, nikawataka JKT na kilimo kuungana kwenye hii programu ya BBT. Kwa nini JKT? JKT kwa sababu wakipata mwezi mmoja wa mafunzo ya JKT, vijana wale tutawajenga kimkakati, kiukakamavu, lakini pia tunawajenga na uzalendo na kujua nini maana ya taifa lao. Na kutoka hapo kazi yoyote wanayokwenda kuifanya wataifanya katika mwelekeo huo na watajizatiti katika kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo hapa tumesaini mkataba baina ya mifugo na JKT, wizara, lakini pia wizara ya kilimo na JKT, ili JKT watusaidie katika malezi ya vijana wale. Tunataka vijana ambao akipewa shilingi 10 atakwenda kuizalisha shilingi 10, atoe 15. Na ni kupitia JKT hayo yanawezekana. Lakini nishukuru sana mabenki. Na yenyewe katika kuzunguka kwangu taarifa walizonipa ni kwamba kila benki imejitoa inakwenda kule vijana waliko kuwafundisha mambo ya biashara, utunzaji wa fedha, matumizi ya fedha kwenye mradi na jinsi ya kufanya faida. Kwa hiyo na wenyewe pia nawashukuru sana sana sana.
Ni kipindi cha Kilimo Kwanza, tunaangalia makala kuhusiana na yale yaliyoendelea kule mkoani Mbeya kwenye maadhimisho ya siku ya nane nane ikiwa ni kilele chake. Pamoja na yote ambayo aliyazungumza Mheshimiwa Rais, anahitimisha kwa kutoa wito kwa wakulima kujiwekea akiba ya kutosha ya chakula kwa mwaka mzima, na hii inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Pia anawataka maafisa ugani kusaidia wakulima pale ambapo mvua inaponyesha. Msisitizo ni kwamba Ukilima mazao yakawa mengi, basi usiuze kabla hujaweka akiba ya kutosha ya chakula.
Kwa kutoa wito kwa wakulima kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Na hapa nataka niungane na wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini kutoa wito kwa wakulima kujiwekea chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Hali za hewa zetu dunia nzima sasa hazieleweki. Msimu mnaotegemea mvua itakuja haiji, inakuja katikati pale ambapo wakulima hawakujipanga kufanya kilimo. Kwa naomba mkae tayari. Saa yoyote mvua inapodondoka, wataalamu wa ugani muwaelekeze wakulima jinsi ya kuzitumia mvua hizo, jinsi zinavyokuja. Kwa nitoe wito sana wakulima mfate hayo, lakini mjiwekee chakula cha kutosha. Ule utamaduni kwamba nakula naweka kidogo nitauza, nitakuja kula tena mbele nitavuna, sasa hivi hauna hakika. Bora uvune lakini una akiba ghalani, utauza akiba iliyopo uweke vipi ambavyo utakuwa unavivuna. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo, na nataka niseme kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, mkauze kile ambacho cha ziada kinachotakiwa kuuzwa, mwende mkauze huko, na bei tumeiweka kuwa ni nzuri ili kuwaepusha na wale wanyonyaji wanaokuja kuchukua mashambani kwenu. Kwa upande wa serikali tunataka ifikapo 2030 tuwe na uwezo wa kuhifadhi chakula tani milioni 3 ndani ya nchi yetu. Sasa hivi tunahifadhi chakula kidogo sana, lakini huko mbele tunataka tuhifadhi tani hizi ili ziweze kutusaidia nyakati za dharura, lakini pia Tanzania tuwe tunafanya kilimo biashara.
Ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mtazamaji anahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza. Na kipindi hiki kinaishukuru sana ofisi ya Rais, na hadi hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mtozi wa kipindi hiki John Lweja, lakini pia director Omar Juma, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania, pamoja na YouTube channel zetu eDigital na Kilimo Kwanza TV. Au kwa yule ambaye ana maoni, maswali, tunaomba tutumie ujumbe mfupi. Na sisitiza ujumbe mfupi na wala sio simu, kupitia 0627192872. Na kusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa TVE. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula. Asante.